Kwa sababu naye ni mtoto wa kike. Lakini bado tunarudi pale pale kwamba kuna vitu, yani kuna mahitaji akikosa lazima atadai kwao. Na mimi bado narudia neno lile lile. Kwa hapa sasa hivi hamna kikao kikubwa cha kusema tukae hapa tuanze kubagaini hivyo vitu. Nitakuja nyumbani kwako kuongea na mkeo. Kama litakaa sawa sawa, ila nitakuja kumsikiliza na yeye. Nadhani utakuwa umenielewa. Na kingine, mdogo wangu, unapokuwa unapatwa na matatizo ya familia ndani ya ndoa, so ukiamka tu asubuhi tumelala koko koko matatizo ya ndoa, koko koko matatizo ya ndoa. Wakati mwingine ukija hapa uje tu kama una njaa useme nina njaa ule. So unakuja tu asubuhi unakuja kuongea watu, kumbe mtu una njaa. Baada ya kunaniliu tulikuwa tumelala ndani, naenda kulala. Haya.
Bora tu mwambie.
Kesho, kesho yangu misijui kesho, kesho yangu.
Shikamoo.
Marahaba, habari ya saizi?
Salama tu. Samahani mzee wangu. Mimi nimekuja hapa mara moja ilikuwa na shida.
Shida gani?
Kuna malalamiko nilimpelekea shemeji. Lakini kuna jambo limenikuta kusema kwamba mimi nimekuja huku na nikaja nikakutukana wewe.
Hayo mambo yenu wewe na shemeji yako mimi siyajui. Kwa nini ulishindwa kuja hapa wewe? Na wewe mimi nimekutukana kama uliambiwa mimi wewe umenitukana, wewe umenitukana. Mimi nilikutukana wewe, kwa nini usije hapa kuleta ripoti?
Oh, Kibinda.
Hey, niambie kaka.
Mambo?
Poa, mzima?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Hamna. Mimi niko sawa tu. Ila kuna vitu ndio vinanichanganya akili. Yaani rafiki yako na mume wake. Yaani kila siku wao wamekuwa ni watu wa matatizo. Yaani sio tu wao tu wenyewe ndio wapatani. Nafikia hatua mpaka mimi wananichanganya.
Sawa, shida nini?
Shida iwe nini? Mapenzi tu, yani ndoa haina amani. Yaani nafikia hatua mpaka mume wake anavuka mipaka. Anaenda kutukana wazazi wangu, kinaniumiza sana iko kitu. Yaani kinanitesa.
Mzee, mimi nilijua kwamba nikienda kwa shemeji anaweza akatusaidia. Na ndio maana nilipeleka kesi kule.
Si ungeniletea kesi mwenyewe, mimi ndo mwenye mtoto wangu. Wewe unamsikiliza shemeji yako. Watoto wangu wale wanavuta bange. Inawezekana alipokuja alikuwa tayari kishafuta dudu lake lile, alafu anakuja kuniambia mimi. Mimi ukiniletea kesi za kipumbapumbavu mimi sizikubali. Bora ungekuja wewe mwenyewe unaambia bwana nina moja mbili kwa tatu mwanao. Mimi ningewaita watu wangu. Mmoja hapo yeye mtoto. Tungekuja kulisoma. Mimi siyajui kabisa haya matatizo yenu.
Basi sawa mzee, mimi acha niende.
Haya, nenda.
Yaani mume wake kaenda nyumbani kwenu kuwatukana wazazi wako?
Ndio.
Ya kweli ya?
Ndio maana naona niko hivi. Yaani natamani pale kwake hata sasa hivi angeondoka, maana sio mwanaume sahihi kwake.
Basi sawa. Ila mimi ninachoona mambo ya mahusiano huwa yaingiliwi. Kwa hata kama nikitia neno lolote mbeleni huko nitaonekana mnafiki. Kwa acha tu mimi niende.
Sawa. Kweli mapenzi hayaingiliwi. Ila sasa sio mapenzi yao tu, wameingilia hadi kwenye familia yangu. Je, pia nisiingilie?
Lakini pia mambo ya mahusiano huwa hayaingiliwi.
Ah, basi sawa. Ngoja mimi nikuache.
Mama, mimi najua hujui jinsi gani
Ah, bwana shemeji huyo. Habari yako bwana?
Wewe. Ungejua nilivyokuwa sikupendi mbwa wewe. Wewe nilikwambiaje? Sikia. Wewe una shida ya ndugu?
Kwani shemeji kosa langu nini bwana?
Shemeji yako nani? Kwanza hilo jina ndo ukome. Sawa? Nimekwambia sitaki uniite shemeji, mimi na wewe hatuna udugu. Yaani bora hata ungezaliwa mbwa. Tungejua ungekaa getini pale, ungewalinda watu.
Nika. Samahani kama nitakuwa nakukosea. Unajua mimi ni mwanadamu na mimi na hisia. Unajua tangia mara ya kwanza pale na kuona ile siku mpaka ukanisalimia, nilitokea kukupenda. Na sio kwamba nakupenda labda nakuongopea au na nia ya kukuchezea, hapana. Yaani namaanisha. Unajua nimezunguka nusu ya dunia mzima, sijaona mwanamke mwenye chembe chembe kukufikia wewe kwa urembo.
Sikiliza kaka, hata simalizi maneno. Mimi nitaamini vipi kama unanipenda kweli? Yaani umeniona tu napita njia afu unakuja sasa hivi tu unaniambia ninakupenda. Hivi naingia akilini kakangu?
Najua, nafahamu kwamba inaweza ikawa ni ngumu kuniamini,
Yaani wewe vitu unavyonifanyia mimi, hivyo kama wewe ndo, yaani wewe ungekuwa mimi ungekubali. Mzazi wako anatukana alafu bado nikuchekecheke.
Lakini shemeji.
Lakini nini? Wewe kitu gani utachoongea mimi kiniingia akilini? Sasa nakwambia hivi, wewe utaponiona mimi, yaani kama mvuta bangi na kituo cha polisi. Pita hivi, nipite hivi. Sasa nikusikie tena unaita shemeji, nitakupiga mawe mbwa wewe.
Achana nao, wanataka unichiti, wanzishe mtiti wabaya hao. Hata ndugu zako wataki kuniona.
kwa sababu mimi ni mgeni hapa kijijini. Na leo nahisi ni mara ya pili hata wewe mwenyewe unadhani kuonana. Na nakuomba sana uniamini, kwa sababu najua kwako inaweza ikawa ni ngumu, wanaume wengi sana wanakuwa ni waongo. Ila nakupenda kweli.
Sikiza kakaangu. Hebu kwanza subiri kwanza. Cha kwanza kakaangu sikufahamu. Alafu cha pili leo ndo mara pili mimi nakutana na wewe. Kwa hiyo mimi naona tu ni bora unipe muda kwanza. Yaani uvute tu subira kwanza nikufikirie. Ila yani hivi tu eti umeniona siku ya kwanza leo umeniita siku ya pili umemtuma mtu hajaniita, yani ndo nikukubalie, sio kweli. Nipe muda nitakufikiria.
Sawa, nitasubiri, ila sitegemei kupata jibu baya,
Oh, Shem.
Vipi?
Salama. Kwema.
Salama kwema?
Mzima. Afadhali hata nilivyokuona.
Kunani shemu?
Shida ni kuhusiana na rafiki yako Rose. Rose sasa hivi anafanya nakosa amani kabisa. Kila ninaporudi nyumbani neno lake ni hilo moja. Anadai talaka.
Yaani rafiki yangu amefikia hatua ya kudai talaka?
Ndiyo, ni swala ambalo linanifanya mpaka mimi sasa hivi linakosesha amani kabisa ndani ya nyumba.
Shida kubwa ni nini hasa?
Yaani leti kama ningejua tatizo ni nini
Yaani namshangaa sana rafiki yangu Tabita.
Kafanyaje tena?
Anapenda sehemu sio sahihi kabisa. Yaani anampenda Mlanda, ni mwanaume malaya kupitiliza. Kwenye pitapita zangu zote nakutana naye na kila mwanamke aina mbalimbali.
Lakini we kama shoga yake inabidi umshauri ni upi mwanaume sahihi kwake.
au shida ni nini, mpaka sasa hivi ningeweza itatua. Lakini mpaka sasa hizi sijajua tatizo lolote kuhusiana na Rose. Ila mimi kwa ninaomba shemeji, wewe yule ni rafiki yako, hem jaribu kuongea naye, labda anaweza akakuelewa.
Kuhusu hilo usijali, Rose ni rafiki yangu. Mimi nitajaribu kuongea naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa shemeji, Kama utafanya hivyo nitafurahi sana. Basi sawa, baadaye shemeji.
Poa.
Sawa, nitajaribu kumshauri kama atanielewa. Maana mtu mwenyewe na ule mdomo mdomo wake.
Mshauri tu kwa sababu dunia sasa hivi awe makini. Wanawake wa sasa hivi ukijilegeza wanaume watatufanya kama daraja.
Basi sawa, nitajaribu kuongea naye kama atanielewa.
Wifi.
Be. Niambie wifi yangu.
Hivi Mlanda, hii kazi ya kuja na kuondoka itaisha lini?
Sijakuelewa nini unamaanisha.
Nimechoka. Natoka nyumbani na kuja hapa. Natoka hapa naenda nyumbani. Kwani sio ukanioa? Ni mradi niepushe na hii adhabu ya kuja na kuondoka.
Kaka, unajua anachokisema wifi kina ukweli ndani yake. Mimi mwenyewe tu nishachoka kukaa peke yangu humu ndani. Wewe mwenyewe hujihurumii, yani unakaa peke yako, mimi muda mwingine sipo. Kwani kaka usioe?
Sikia nikwambie ndugu yangu. Kila siku unamuona ndugu yako kule anavyohangaika na ndoa. Alafu na mimi tena leo hii niingie kwenye mtego wa ndoa. Yule anakuja kuomba ushauri kwangu mimi. Mimi nitakapoyagarambua hapa naenda kuomba ushauri kwa nani? Sikia nikwambie, ndoa sio kitu rahisi kama mnavyofikiri. Kuja kurudi, ukiona imekushinda achana nayo.